Asifiwe. Naitwa Daktari James Bamwesa. Nilitaka nikusalimu leo na nikuzungumzie kidogo kuhusu imani. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania sura yake ya 12, imani ni kuwa na uhakika ya kile kenye uko unaomba tayari unakuwa nacho. Kwa mfano, Baba Mungu nahitaji unipe mke. Baba Mungu nahitaji unipe mme. Baba Mungu nahitaji kujenga. Baba Mungu nahitaji kuzaa watoto. Unavoomba tu unakuwa na uhakika ya kwamba Mungu amekusikia na tayari amejibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 1:37, for nothing will be impossible before God. Hakuna kenye kiwezekane kwa Mungu, lakini cha muhimu ni kuwa na nini? Kuwa na imani. Swali yangu inakuja zaidi sana kwa watumishi wenzangu. Je, Mungu tunayemfundisha kweli, wewe unayemhubiri kila siku una imani? Bwana tusaidie. Nimegundua ya kwamba watumishi wengi tunafunza maneno ya Mungu, lakini sisi wenyewe hatuna imani. Na nimekuja kujiambia ya kwamba ni hole. Bwana tuwezeshe. Iko aibu na iko huruma sana kuona wewe unayemfundisha mwingine maneno ya Mungu, lakini hauamini ile ambayo Mungu anaweza kufanya. Nimeona mitandaoni watumishi wanapofanya miujiza, Mungu anapofanya miujiza kupitia watumishi wake, wengine wanasema hii ni kichawi, wengine wanasema hawa ni Freemasons, wengine wanasema hiki ni kile, hawa ni wafumu. Ni kusema hauamini Mungu wako, unashindwa kuamini kama Mungu ambaye wewe unamuhubiri kila leo, wewe unamuomba kila leo, hauamini kama anaweza kufanya miujiza. Unapoona mwenzako mtumishi amejenga nyumba za ghorofa, unaona tu ni uchawi. Acha nikwambie kwamba kitu mnachotofautiana kidogo tu ni imani. Maana Biblia inasema ukiwa hata na punje ndogo tu ya imani unaweza kuhamisha mlima. Imagine sasa kujenga nyumba, si vitu vya kawaida tu. Bwana atusaidie. Je, swali kwangu na kwako, Mungu tunayemhubiri, imani tunayofunza watu, Ukristo tunayofunza wengine, je, sisi tunakuwa na hiyo imani? Nimegundua ya kwamba wengi wetu hapana, sababu wengi wanajipendi sana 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 na maisha ya wengine, hata kwa ajili au ili kuishi kwa huduma waliopewa na Mungu. Kila unachokihitaji uwe na imani na Mungu atakupatia nakyo. Tuwe na imani wapendwa, na Mungu atatukuka ndani ya maisha yetu. Ukosefu yetu ya imani inafanya hata Mungu tunayemtangaza, mtanisamea, lakini Mungu tunayemtangaza unakuta anadharauliwa. Sababu gani? Sababu maisha yetu haireflect mtu mwenye kuwa na imani. Mwenye kuwa na imani anavumilia. Mwenye kuwa na imani ni mtulivu. Mwenye kuwa na imani anasamea, maana anatembelea kwa principles za Mungu. Mwenye kuwa na imani anatumika. Mwenye kuwa na imani anajua hata vikikawia. Mwenye kuwa na imani ana matumaini. Mwenye kuwa na imani anakuwa na furaha. Haijali matatizo, haijali kutukanwa, haijali kusemwa, haijali kudharauliwa, haijali kukataliwa. Mwenye kuwa na imani anakuwa na Mungu mzima ndani mwake. So kusemwa vibaya haimkamati nafasi. Kugundua mtu hana imani iko rahisi sana. Unapoona tu mtu kitu kidogo anajichomoa na wengine, kitu kidogo anasema wengine vibaya, kitu kingine. Bwana tusaidie, Bwana tuongezee imani. Tuwe na imani na tutashinda dunia. Bwana akubariki na abariki neno lake. Mchana mwema mpendwa, au magharibi njema, depending on where you are. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.